Tunaomba Watanzania wafahamu fika kabisa kwamba marehemu Florence John Nyingo hakufia kwenye foleni ya mbolea. Alikuwa na matatizo ya kiafya, aliishiwa nguvu muda mfupi tu baada ya kushuka kwenye basi karibu na hoteli ya Ugabe, akaishiwa nguvu, akapelekwa hospitali na huko ndiko akagundulika kuwa amekufa. Kwa hiyo taarifa zote ambazo zilitolewa kwamba amefariki akiwa kwenye foleni sio sahihi, hazijathibitishwa, ni za uongo na zinapaswa kukanushwa.
Mdogo wa marehemu, yaani yule ni kakaangu, anaitwa Florence John Nyingo. Kakaangu huko nyuma kiuhalisia pamoja na mimi mwenyewe. Kwa kuwa mimi nishaambia hospitali kwamba nisinywe pombe na matatizo ya kiafya. Sasa siku mbili nyuma tulikuwa tumekunywa sana pombe. Kwa hiyo toka pale tukawa tumeugulia siku mbili, lakini ikafikia siku ya Alhamisi tukapanga tuje mjini Songea kupata mbolea. Kwa hiyo tumetoka nyumbani na Kauga mpaka Peramiho pale tukapanda, tukapata, yeye akapata chai, mimi nikapata supu, tukawa kwenye ile ice kuja Songea mjini stand. Tukashuka. Tuliposhuka tukapita njia kuelekea tunaenda Samku, tukatokea Ugabe hoteli. Nilipofika Ugabe hoteli, kakangu akaniambia, bwana, sijisikii vizuri, naomba nishike mkono. Nikamshika mkono. Nilipomshika mkono, baadaye nikaona mara moja ananiegemea moja kwa moja. Baadaye nikamlaza chini, kuna watu wakanisaidia pale. Kuna baadhi ya watu wakanishauri, kwa sababu pale inaweza kujipiga degedege. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wakanishauri kwamba nimpeleke hospitali ya mkoa. Kwa hiyo nikaita bodaboda pale, ikaja ikanisaidia kumbeba kupeleka mkoani. Kufika mkoani nikapokelewa na madaktari manesi pale wa emergency, tukaingia hospitali ndani. Wakamlaza kitandani. Walipomlaza kitandani, nikapigia simu dadangu ambaye yuko magereza, akaja pale mkoani. Alipokuja mara moja akaingia ndani, baadaye akamtoa. Mimi nikaingia sehemu, akaniambia nikachukue kadi. Nilipofuta kadi na fika pale ndani ya kwa mgonjwa, wakaniambia ni huyu nani? Nikamwambia mimi kakangu kabisa kabisa, ndio ni kakangu kabisa. Wakasema dada yako tumtoa nje, tunakwambia ukweli, wewe ni mwanaume, huyu kakako amesha fariki.
Waandishi wa habari, tarehe 4 mwezi wa 11 2022, vyombo vya habari vya television na vile vya mtandaoni vilirusha taarifa kuhusiana na kifo cha ndugu Florence John Nyingo na kueleza kwamba kifo chake kimesababishwa na kukaa kwenye foleni ya kusubiri mbolea kwenye kampuni ya Mohammed Enterprises Limited hapa. Kwa hiyo wale wote ambao waliandika taarifa hizo wanapaswa sasa kuandika usahihi, kwa sababu ninayoyasema hapa ndio sahihi.